Kasichana. Sijui ni nini nakuanga na ni pepo gani nakuanga na huyo msichana.
Ai, ati pepo tena.
Huyu msichana hanijui. Unajua wakati umekuja na huku ameniongelesha vibaya. Ameniambia yeye nilikuwa namwambia kuna watu wanajifanya wako hospitalini na sababu ya kujifanya hiyo magonjwa yao ikawa serious. Unajua amenijibu aje? Ati yeye ndiye anajua dawa ya ugonjwa yake, niachane na yeye.
Jehova. You mean Janice amekuongelesha hivyo?
Huyu msichana. Tunafaa kumfunza adabu.
Ni kweli Janice anafaa kufunzwa adabu.
Lakini usisahau tumeokoka.
Lakini nikuulize, kwani mtu ameokoka haezi funza mwingine adabu?
Kwanza unasema hivyo, nilikuwa nimesikia nikashika hivi.
Ai, usininyonge.
Nikanyonge. Huyu msichana ananikera. Huyu msichana.
Unasema wewe. Na mimi. Na mimi. Wacha tu.
Tutatoboa.
Hebu tufanye hii kazi Mama Mike na yeye asikuje na maneno zake hapa aone hatujamaliza kuosha vyombo. Kuja unisaidie kuzikamua.
Sawa.
Kuelezea yaliyo moyoni mwangu. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa. Oh, thank you, Jesus. Yes, come in. Oh, Brother Mike.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Hey, umenitembelea?
Nimekutembelea leo.
Ni vizuri sana. Uko aje?
Niko salama, namshukuru Mungu.
Aha.
Amenilinda, amenihifadhi, bado nimeokoka na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Eh? Ah,
Sina neno, niko salama, nashukuru Mungu.
nimefurahi sana kusikia hivyo. Na kina Lena huko wako namna gani?
Kina Lena wako salama nyumbani.
Ehe.
Wazazi pia wako salama, nimeacha wakiwa wameandaliwa kila kitu vizuri.
Aha. Okay.
Na namshukuru Mungu.
Mungu apokee sifa kwa yote, tunamshukuru Mungu.
Amen.
Ehe. Niambie.
Nilikuwa nimesema asubuhi wacha nipitie kwa ofisi yako.
Mhm. Mhm.
Ofisini upande wangu kuna kazi nilikuwa nimepata, a contract.
Mhm. Mhm.
And now they have given me approval to do the second shipment.
Mhm. Oh, aha.
So, nilikuwa naomba unisaidie kwa maombi niweze kupata neema na favor in this second shipment, na pia biashara zikuwe mingi ndio at least nikuwe vizuri.
Okay.
Yeah.
Mike, tukiweka Mungu mbele, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Na hakuna kitu Mungu hawezi.
Hapo ni kweli.
Nitakusaidia kwa maombi na kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Kabisa kabisa. Sasa si unakumbuka vile nilikwambia mjichunge sana mkiwa na hao wasichana. Sawa. Si nilikwambia nyinyi ni wanarika. Ni vizuri sana mjichunge. Shetani Mike huwa kazini nyakati zote. Na anakuwa anazurura zurura tu akitafuta mtu wa kurarua. Na kazi yake hapa duniani ni kuiba, kuharibu na mwishowe kuua. Msikubali shetani awachezee. Msikubali kuanguka kwenye majaribu. Naweza furahi sana nikiona mkifanya glorious weddings.
Harusi zinakuja.
Naweza furahi sana. Siwezi taka kuona mkianguka kwenye majaribu.
Hatutaanguka.
Msiaibishe mwili wa Kristo.
Hatutaibisha mwili wa Kristo.
Ni vizuri sana umekuja kunitembelea, nitakusaidia kwa maombi na Mungu akukumbuke kwa mambo yote.
Amen.
Na uendelee hivyo hivyo. Usichoke na kazi ya Mungu na utaona vile Mungu atakufanyia. Mungu ataendelea kukubariki. Usichoke na kazi ya Mungu. Sawa, Brother Mike? Sawa sawa.
Nimeshukuru sana.
Mhm.
Naomba sasa niondoke nielekee kazini na nakutakia siku njema.
Aha. Hata wewe kuwe na siku njema na Mungu akulinde na akuongoze katika mambo yote utafanya.
Amen.
Kabisa.
Sawa sawa.
Brother Mike kidogo. Lena, nataka uambie Lena akumbuke, aombee sister yake sana. Kuna sijui ni dada yake naona kuna jambo naona kama litafanyika baya. Kuna jambo Roho wa Mungu ananionyesha kuna kitu kibaya kitafanyika kwao. Kwa hivyo mwambie aombee dada yake sana. Kuna jambo baya naona mbele yake.
Sijakuelewa, ni ndoto, ni maono?
Namaanisha kuna maono kama hayo niliona. Dada yake akipatwa na jambo baya. Sasa umwambie aombe sana ili hilo jambo lisikuje kufanyika. Na pia mimi nitamkumbuka kwa maombi sana baba.
Okay. Sawa sawa, nimeshukuru sana.
Sawa? Okay.
Kuwa na wakati mwema.
Pia wewe?
Haya.
Okay, kwa heri.
Asante.
How are you?
Fine, thank you. Karibu sana.
Asante.
Okay, I need you to go to the HR and umpatie hizi document.
Okay. Yeah.
Where is the invoice? Yes. Make sure they are signed na zirudishe kwa ofisi yangu.
Okay, sir.
If I will not be available, place them here. Okay?
Want it done.
All right.
I'll make sure I deliver.
Thank you.
Ni Mike anapiga.
Hello, Dad.
Ah, yes, kijana yangu.
Habari ya leo.
Mzuri.
Unaendelea salama nyumbani?
Eh.
Yes. Dad, I was thinking naona leo naweza toka ofisi mapema kidogo. So naweza wapeleka mtembee kidogo wewe na mom, niwanunulie nguo mpya. Unaonelea aje?
Hapo umenena kabisa.
Eh?
Wacha niambie mama yako.
Ah, mjipange.
Tujipange.
Sawa.
Na sasa huko tutakujaje na hatujui njia?
Ah, usijali. Nitawatumia Uber.
Ate Uber. Hiyo ni nini?
Uber ni gari kama taksi hivi.
Oh, hizi za juzi hizi wanapigiwa simu.
Eh, hizo sasa.
Ah, hapo ni sawa, hapo ni mzuri. Wacha sasa tujipange. Sawa sawa.
Ah, sawa sawa, itawaleta mpaka mahali niko.
Okay.
All right.
Enda ujipange.
Acha nikajitayarishe.
Hata mimi siwezi enda hivi.
Haya.
Itayarisha kashati hapo kale ka. We, Mama Mike.
Yo.
Fanya haraka, fanya haraka. Gari imekuja. Ile imekuja.
Ndio huyu mimi.
Wewe. Unametameta.
Asante.
Twende, gari imekuja.
Aya, gari ishafika.
Ndio hiyo nafikiri ndio imekuja.
Oh, mkuwe na siku ya furaha.
Okay.
Ushughulikie Janice, unasikia?
Sawa.
Mshughulikie.
Sawa, nitamshughulikia.
Joyce, ufanye vile umeambiwa. Shughulikia mgonjwa.
Uko na kichwa mzuri wewe. Nini ni mbaya na wewe?
Si umeambiwa nishughulikie?
Wewe.
Naenda sitaipona.
Eliza, na nikuulize, kwani wazazi wa Mike wameenda?
Hmm? Hmm? Hapana, hawajaenda. Mike wamewapeleka kauting kadogo.
Wow.
Mm.
Najua watafurahia leo na watarudi na shopping.
Kweli kabisa. Si unajua Mike ni mtu wa ku take care of everything.
Hey, nacha nikwambie, mwenye ataolewa na Mike atakuwa amebarikiwa.
I hope sio Janice. We, msichana hapana. Kwanza unajua mama ya Mike ameacha ameniambia nimshughulikie.
Na ni Janice.
Unajua nimemwambiaje? Atajisort. Hey, huyo msichana tu hapana.
Huyo msichana hata nakwambia ile mipango ako nayo, nakwambia haitafaulu. Sisi ni waombaji.
Kabisa. Si umemaliza kazi, si uende ukafanya nini?
Lakini leo nasikia nikiwa nimeboeka.
Kwa nini si uende ukawatch TV?
Sijui kwa nini. Si umeniambia Janice ako hapo. Mimi sitaki kwenda akiwa hapo.
Na kwani? Si uende watch kwanza, hii time ni ile kipindi yetu tunapenda. Si uende watch.
Nitaweza huyo msichana akiwa hapo nikimuona na macho yangu. Kuja twende. Nakwambia nimeboeka.